We thank God for everything the Lord is doing.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo tumekuwa nayo leo.
I believe when I come back next year, we're going to have enough time.
Ninaamini kwamba nitakaporudi mwakani, Mungu akipenda, tutakwenda kuwa na muda wa kutosha.
So when we come for the crusade, we're going to have a lot of things we're going to do together.
Kwa hiyo tutakapokuwa tumekuja kwa ajili ya huo mkutano wa nje, kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kufanya pamoja.
So help us spread the news.
Kwa hiyo hebu tusaidie uende ukautangaze huo mkutano.
Thank you. God bless you.
Mungu akubariki, asante.
I want to share something with you now
Kuna kitu nataka niongee na wewe sasa.
about the anointing within and the anointing upon.
Nataka nizungumzie juu ya upako wa ndani na upako juu ya mtu.
The anointing within and the anointing upon.
Upako ambao unakaa ndani, halafu upako unaokaa juu.
Or if you like, you can say the spirit within
Au kama unataka sema roho ambaye yuko ndani
and the spirit upon.
au roho ambaye aliyekaa juu ya.
Can you please turn your Bible to Acts chapter 1?
Hebu tufungue kile kitabu chetu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Acts chapter 1, and reading from verse number 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tutakwenda kusoma ule mstari wa 8.
But ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you.
Nanyi mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
And ye shall be witness unto me both in Jerusalem,
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
in all Judea, and in all Samaria, and unto the uttermost part of the world. Can you turn your Bible to 1 John?
Sasa tufungue tena katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
1 John chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza.
1 John chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza.
Oh, sorry, 1 John chapter 2, I'm sorry. Chapter 2 of 1 John.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, samahani.
Verse number 27.
Mstari wake ule wa 27.
But the anointing which ye have received of him abideth in you,
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
and ye not need that any man teaches you.
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
But as the same anointing teaches you of all things,
Lakini kama mafuta yale yanawafundisha habari za mambo yote,
and it is true, and it's not lie.
tena ni kweli wala si uongo,
And even as it was taught you, ye shall abide in him.
na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake.
Now I want to talk about the anointing within and anointing upon.
Sasa nataka nizungumze juu ya upako unaokaa ndani na upako unaokaa juu, na pia nataka uwe msikivu.
I want you to really pay attention. This is one of the things that the Lord opened my eyes to.
Hivi ni kitu kimojawapo ambacho kilinifungua macho.
There are a lot of debates among the ministers.
Na huu nani una mjadala mwingi, haya maandiko yana mjadala mwingi katikati ya watumishi wa Mungu.
I've met a lot of ministers of the gospel.
Na nimewakutana na watumishi wengi wa Injili.
They will tell me, say, Pastor, God used me mightily to do some things,
Wanaweza kukwambia, mchungaji, Mungu amenitumia kwa nguvu nyingi kufanya vitu fulani, lakini ninateseka.
but I am suffering. God used me to do this, to do that,
Mungu amenitumia kufanya hiki, kufanya kile,
but I'm a victim of that problem.
lakini bado hiyo tatizo limenikamata sana.
Some people will tell you, I'm a holy man of God.
Watu wengine watakwambia, mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mtakatifu, ninampenda Bwana, lakini sioni nguvu.
I love the Lord, but I don't see the power. I'm here to address those things by the grace of God.
Leo ninataka twende tuziangalie hizo sehemu zote na maswali,
Because your proper understanding of anointing within and anointing upon will help you.
kwa sababu ule uelewa mzuri wa upako unavyofanya kazi ndani na upako unapokuja juu yako, ukielewa vizuri utakwenda kukusaidia.
Please pay attention.
Sasa naomba uwe msikivu,
You need to first understand anointing is about Jesus.
na ni lazima uelewe kwamba upako ni habari kwa habari ya Yesu.
Jesus, the Messiah, is called the Anointed One.
Yesu ambaye ndiyo Masihi anaitwa mpakwa mafuta.
You see, you need to look at anointing from the perspective of Christ.
Unatakiwa uangalie huo upako kutoka katika ule mtazamo wa Kristo.
Many people have missed anointing because they see anointing like an object. They don't know it's a person of Christ.
Sasa watu wengi wameweza kukosea ule upako Uelewa, kwa sababu wanajua kwamba upako ni kama mafuta fulani, halafu wakamwacha yule ambaye ni mpakwa mafuta mwenyewe Yesu.
If you fail to understand
Kama utashindwa kuelewa
that Jesus is the anointed personified,
kwamba Yesu ndiye yule mtu aliyepakwa mafuta, utakwenda kupoteza kitu.
you are going to miss it. But I pray today you will understand what we are saying.
Lakini ni dua yangu kwamba leo utakwenda kupata uelewa huo.
I'll start from the spirit within.
Nataka nianze na yule roho akae ndani.
You see, when you get born again,
Unajua, unapozaliwa mara ya pili,
the Spirit of the Lord will come in you.
Roho wa Mungu atakuja ndani yako.
Please pay attention.
Hebu sikiliza kwa makini,
Because if you are able to understand this,
kwa sababu utakapopata uelewa huo
you will be able to know how to use the anointing.
utaweza kupata jinsi ya kutumia ule upako.
When you get born again, the Spirit of the Lord will come in you.
Unapozaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu atakuja ndani yako.
It's called the Spirit of the Lord.
Anaitwa Roho wa Bwana.
That Spirit is given to everyone that is born again.
Roho anakuja kukaa ndani ya yule mtu aliyezaliwa mara ya pili.
It is the Spirit of the Lord.
Ni Roho wa Bwana,
But that Spirit will come into you in fullness.
na huyo Roho ataingia ndani yako katika utimilifu wake wote.
It will come in fullness.
Anakuja katika utimilifu, ujazo wote,
But it will never operate in fullness.
lakini hatatenda kazi katika ule utimilifu.
You have a responsibility to make it to operate in fullness.
Jukumu ni la kwako wewe kuweza kumfanya yule Roho Mtakatifu atende kazi katika utimilifu wote.
You see, the Spirit of God that comes to you when you get born again,
Huyo unajua, Roho wa Mungu anakuja ndani yako pale unapookoka,
it comes with the fruit of the Spirit.
anakuja na lile tunda la Roho,
It comes with the gifts of the Spirit.
anakuja pamoja na karama za Roho Mtakatifu, anakuja na hekima ya Mungu,
It comes with the wisdom of God. It comes in fullness.
anakuja katika ule ujazo wote.
But it will never ever operate itself until you give it away.
Lakini sasa hataweza kujiachilia na kutenda kazi mpaka wewe umemtengenezea njia.
That's why we call it the Spirit, or call him the Spirit of Jesus.
Na huyo ndio tunamuita Roho wa Yesu.
It's a spirit that comes to with relationship with God.
Yule anakuja kutokana na yale mahusiano yako wewe na Mungu.
The Bible says in John chapter 1 verse 12, as many as believe to them, he gave power to become the sons of God.
Yohana 1:12 nasema kwa wale wote waliomwamini amewapa mamlaka uweza kufanyika wana wa Mungu.
That is the spirit that you need to make heaven.
Huyo ndio Roho unayetakiwa umpate ili uweze kuingia mbinguni.
I want you to pay attention to me, please.
Nataka unisikilize vizuri.
Because you got to understand, because your anointing is upon you does not mean you can get to heaven.
Sasa haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako utakwenda mbinguni.
It is the spirit within.
Ni yule Roho ambaye yuko ndani.
And I want you to note something.
Nataka ujue kitu.
You can be in the ministry with the anointing upon you.
Unaweza kuwa katika huduma na ukawa na upako juu yako,
The one within you is not operating.
na yule wa ndani siye anayetenda kazi.
I will come to that. But I want you to understand the spirit within.
Nitafikia huko. Nataka uelewe yule Roho akae ndani.
Most of the time, we give more attention to the spirit upon.
Mara nyingi macho yetu yote tumeyaweka juu ya yule Roho akae juu.
But let me be honest with you.
Lakini sasa nataka niwe mwazi kwako.
The spirit within
Roho akae ndani
is greater than the spirit upon.
ni mkuu kuliko yule Roho ambaye yuko juu.
I will prove it to you later.
Nitakwenda kukuhakikishia katika maandiko.
You see, when you come to Jesus, when you come to God, the Spirit of Christ will come in you.
Unapokuja kwa Yesu, unapomjia Mungu, Roho wa Kristo atakuja ndani yako.
The Spirit of God will come in you.
Roho wa Mungu atakuja ndani yako.
It will reveal the person of Jesus to you.
Atakwenda kumdhihirisha Yesu ndani yako.
It will reveal the nature of Jesus to you.
Atakwenda kumdhihirisha asili ya Yesu ndani yako.
It will reveal the life of Jesus to you.
Atadhihirisha uzima wa Yesu ndani yako.
The Spirit of God within you,
Roho wa Bwana ndani yako
He will show you more about Jesus.
atakuonyesha na kukufunulia mengi kwa
The wisdom of the ministry.
Atakuonyesha hekima ya huduma.
He will open your eyes to deeper things.
Atafungua macho yako ili uone mambo ya ndani.
The spirit within
Roho aliye ndani
is not emotional.
sio roho ambaye anajidhihirisha kwa hisia.
But the spirit upon is emotional.
Huyu roho anayekuja juu ndio anadhihirisha mpaka na hisia.
When you are under operation power of the spirit within,
Unapokuwa katika ule utendaji kazi wa roho yule akae ndani, huwezi ukakosea.
you can get it wrong. But the spirit upon,
Lakini huyu roho anayekuja juu,
because it has to mingle with your emotion,
kwa sababu yeye anachanganyikana na hisia zako, unaweza ukakosea.
you can get it wrong. But the spirit within,
Lakini roho aliye ndani
it doesn't need your emotion.
hahitaji hisia zako, hapana.
It only needs your relationship with Jesus.
Anachohitaji ni yale mahusiano yako wewe na Yesu.
When you have that understanding
Unapopata ule uelewa
that the spirit within
kwamba roho aliye ndani
is the spirit that revealed Jesus,
ndio roho anayemdhihirisha Yesu,
it's called the transforming spirit, the spirit that transforms.
anaitwa yule roho anayebadilisha.
It's the spirit that makes you to cultivate the nature of God.
Ni yule roho anayekufanya uendelee kupalilia ile asili ya Mungu.
It is the spirit that gets you prepared for the ministry.
Ni huyo roho anayekufanya na kukuweka tayari ujiandae kwa ajili ya huduma.
It is the spirit that always abides with you.
Ni roho wa Yesu ambaye siku zote anakaa na wewe.
Anointing upon doesn't stay with you all the time.
Upako unaokuja tu juu yako haukai na wewe muda wote.
Listen, anointing upon doesn't stay with you all the time.
Nisikiliza. Upako unaokuja juu yako haukai na wewe muda wote.
But the spirit within stays with you.
Lakini roho anayekuja ndani anakaa na wewe.
Now that's where sometimes minister we do get problem.
Sasa hapo ndipo nakuta watumishi wengi wanapata matatizo wakati mwingine.
We always rely upon the spirit upon.
Mara zote tunategemea ule upako unaokuja juu yetu.
The spirit within is the spirit of Christ.
Sasa yule roho anayekaa ndani ndiye roho wa Kristo.
Whenever you are confused, you have to go back to the spirit within.
Mara zote unapojisikia kama una vitu vinakuchanganya, rudi umwendee yule roho aliye ndani.
The spirit upon is only for ministry.
Na yule roho anayekuja tu juu yako ni kwa ajili tu ya huduma.
But the spirit within is relationship with God.
Lakini roho wa ndani ni yale mahusiano yako wewe na Mungu.
It's the spirit that gives you access to God.
Ni yule anayekuwezesha kukutana na Mungu.
The spirit upon gives you access to people.
Na yule roho anayekuja juu, yeye anakupa tu mahusiano na watu.
You see, the one that gives you access to God is more important than the one that gives you access to man.
Sasa yule ambaye anakufanya wewe uweze kukutana na Mungu ni mkuu kuliko huu upako unaokujia ili uweze kukutana na watu.
In 1 John chapter 2, verse 27,
Katika sura ile ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27
the Bible said the anointing you receive there abides with you.
anasema mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu.
This spirit that we are talking about,
Huyu roho tunayezungumzia
the spirit abides with you.
anakaa na wewe.
When you are sleeping, the spirit is there.
Unapolala roho yupo, unapokula roho yupo, unapokimbia roho yupo.
When you are eating, the spirit is there. When you are running, the spirit is there. But the problem is some of us, we forget that the spirit is within us.
Sasa mara nyingi tatizo linalokuwepo ni kwamba tunasahau ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani.
It is the spirit that produces the fruit of the spirit.
Ni huyo roho anayeweza kudhihirisha tunda la Roho.
You see, if you have got to a point in relating with the Spirit of God,
Unapofika mahali katika mahusiano yako na huyu Roho wa Mungu,
in spending more time with Jesus, in spending more time with Jesus, spend more time.
hebu chukua muda mwingi, kaa na Yesu.
Because remember, I say the spirit within is a spirit of relationship.
Kumbuka nimesema ya kwamba roho anayekaa ndani ni roho wa mahusiano.
The more you relate with the Spirit of God,
Yaani zaidi unapoendelea kukaa na Roho Mtakatifu,
the more you fellowship with the Son of the living God,
ndipo unapokuwa na ushirika na mwana wa Mungu.
the more the fullness of the Spirit begins to manifest.
Ndivyo sasa ule Unapoanza kudhihirishwa na kudhihirika katika maisha yako.
Pay attention now. Pay attention now.
Hebu nisikilize sasa.
You see, when the spirit within
Unajua roho yule akaenda
finds expression in you,
anapopata sasa kudhihirishwa ndani yako,
it will affect your skin. Your skin, your skin.
Atakwenda kuleta utofauti hata katika ngozi yako.
Look up now.
Hebu nitazame.
I want to teach you how to flow in the power of God.
Nataka ni kufundishe jinsi ya kutiririka katika huo mtindo.
When you relate with the Son of God,
Unapoanza kuwa na mkaribu na mwana wa Mungu,
when Jesus said something, who touched me?
Yesu alisema kitu. Aliuliza akasema, nani amenigusa?
It was not the Spirit upon.
Haikuwa roho juu yake,
It is the Spirit within.
ni yule roho ndani.
The fullness of God in Christ.
Ule utimilifu wa Mungu uliokuwepo ndani ya Kristo.
Because the Spirit within is a spirit of sensitivity.
Kwa sababu yule roho anayekaa ndani ni roho ambaye ni mwepesi kuona, kusikia.
And Jesus said, who touched me?
Na Yesu akasema, ni nani amenigusa?
He said, because virtue went out of me.
Kwa sababu nguvu imenitoka.
In other words, Jesus said, something in me come out.
Sasa ina maana kuna kitu kilimtoka Yesu kutoka ndani.
Came out rather. You see, when you relate with Christ,
Kwa hiyo unapokuwa na ukaribu na Kristo,
when you spend more time with God,
unapokaa muda mwingi mbele za Bwana,
the spirit within you
roho aliye ndani yako
will begin to operate in a heavy manner.
ataanza kutenda kazi katika njia ya uzito zaidi.
You know, the Bible said the Spirit of God was heavy on Stephen.
Biblia inasema